Okay, mtazamaji wa Bona TV tuko na Da ASHA Boko. Mambo?
Namshukuru Mungu kabisa.
Uko vizuri? Sikutegemea kama ni muoga wa kufika pale. Unaogopa nini?
We, usimuona palivyokaa pale. Ndugu yangu naogopa kufa we.
T-shirt haijafika mpaka chini vipi? Hujapata exercise yako ama?
Sasa wewe unaona nani chini huko na kitambi taezana.
Okay, labda leo kipi cha kuzungumza kuhusiana na kilichofanya tukakutana?
Cha kuzungumzia hapa ni uzinduzi, kuja kuzinduliwa mama ongea na mwanao, mama nivishe kiatu, Samia nivishe kiatu. Yaani kiukweli mimi nimependa. Yaani nimependa nani ya Steve.
Wewe nawe uko tayari sasa kuwavisha watoto viatu?
Ndio maana yake niko tayari. Yaani niko tayari kuwavisha viatu na siku ambaye tutakaposema leo tunaanza safari na mimi nitakusanya kusanya nguo zangu, najua wazi nitakutana watoto tutawavalisha viatu, nitakutana na mama mabonge ambao na wao vile vile wana mahitaji ya mavazi, basi na mimi nitatoa za kwangu kama ikiwezekana watabana wenyewe au vipi, lakini na mimi nitajitolea, nitabeba na mimi kafuko kangu.
Safari hiyo mume wako umeshamuaga, upo kwenye ndoa wewe. Sio tu unataka kukurupuka.
Yaani mimi mume wangu hana tabu kabisa yani. Kwenye masuala ya maendeleo kama hayo hana tabu. Kwa sababu na yeye mwenyewe ana watoto.
Okay. Dasha, hivi ndoa mpaka sasa hivi ishajibu au bado?
Kujibu ndo maana yake nini?
Kujibu mimba mtoto.
Hayo mbona mambo hayo hayatakiwi kukurupuka.
Kwani ndoa ina muda gani sasa hivi?
Inakaribia mwaka wa pili, Mungu akipenda mwezi wa ngapi tunatimiza miaka miwili.
Sasa kweli miaka miwili sasa hutaki kukurupuka, unajipanga nini?
Ndio maana yake inatakiwa kukurupuka kwani wote tuna watoto, tuna haraka gani sasa?
Au unaogopa usichana wako utapotea?
Sasa mimi mpaka sasa bado msichana, mimi mama sio msichana.
Kwani wasichana kuwa na mtoto sio kwamba ndo labda unakuwa unazeeka. Kuna msichana lakini pia unaweza ukawa na mtoto. Pengine naye pia unaogopa labda usichana wako labda utapotea.
Sawa, wengine niliwazaje mbona usichana haukupotea? Je, mwingine ishudeje kumzaa yani nikimzaa ndo ajipoteza usichana wangu? Haiwezekani. Sasa naongeza familia.
Hivi Asha, unatumia nani mazoezi labda? Kabla kuna siku ukasema nataka nifanye mazoezi.
Napiga gym. Napiga, unaona? Sio mwanangu niko fiti. Unaona unaonaje?
Okay. Mazoezi gani sana unatumia? Unataka kukata wapi ama kutoa nini?
Yaani kidogo kitambi ili maziwa yapate nafasi.
Kwa hiyo kipi kikubwa kati ya tumbo na kitambi?
Kwani unaonaje?
Mimi naona sawa, labda pengine kuna uwendo unajua zaidi.
Basi mimi nataka nipunguze kidogo kitambi. Huku juu si unajua masharafu tena. Hayapunguziki haya.
Labda kuna surgery sasa hivi za kupunguza na kuzidisha vitu.
Kwanza tena huko usimpeleke kabisa, siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kumkufuru Mungu kwenda kupunguza nani makorokoro? Hapana. Labda itokee labda natakuwa nifanyie operation na tatizo. Bwana nataka bwana tupunguze kitu fulani kwa sababu matatizo fulani, lakini sio mimi mwenyewe tu binafsi kwamba ujana sijui kufanyaje, sijui nikapunguza si tumbo, si nikapunguza maziwa, si nikafanyaje. Atakayenitaka atakuja, so nitaka basi. Si maana nimeolewa na mume wangu. Mbona sienda kupunguza chochote? Mwanamke anataka kujiamini tu. Sio lazima tu tuna shape.
Okay. Okay, Dasha unanifurahisha sana. Labda kwa mujibu wa kampeni ambayo mmeianzisha, mnaanzia wapi, mnaenda wapi, mtarudia wapi?
Bado sijajua, viongozi ndio wanapanga. Kwa hiyo wakishatupangia sisi ni watu wa kutekeleza kazi.
Na kampeni yenu hii, mmekuwa mkionekana wasanii wengi sana, lakini kuna baadhi ya wasanii labda tuliwahi kuona miaka ya nyuma hatuwaoni hapa. Labda Batuli, Wema, nakumbuka niliwahi kuona kwenye Mama Ongea na Mwanao. Labda wao wako wapi?
Siwezi kujua, saa nyingine labda wana mishemishe zao, siwezi kujua. Viongozi ndio wanajua. Kwa sababu na mimi mwenyewe niko chini ya uongozi wa Steve Nyerere, Mona Lisa ndio viongozi wangu. Kwa hiyo wao ndio wanakuwa wanajua kila kitu kinachoendelea. Sisi ni wajibu wetu kuambia watu kwenye group kwamba siku fulani kuna kitu fulani, basi sisi tunajitokeza.
Pacha yako uko wapi mwene?
Pacha yangu mwene yupo.
Sijamuona kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Yupo kwenye nani? Kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Naona sasa hivi mmeamua nyinyi kufanya clip zenu na post.
Tunafanya clip zetu, tunaposti, tunafanya sasa hivi kazi zetu, tumeshaanza kutengeneza movie.
Ukijiangalia wewe na mwene, yani mkikaa tu mkijiangalia picha inakujia haraka haraka nini?
Ya kivipi sasa?
Yaani tu mkiamua tukikaa mimi na wewe hapa, yani wawili tu mmekaa, picha ambayo inakujia.
Picha ambayo inanijia. Mimi sioni picha yote. Sasa wasanii wote wasanii wa comedy.
Labda mnaweza mkafanya vitu wenyewe mkacheka tu. Yaani nyinyi wenyewe tu.
Ndio maana yake hata mara nyingi tu. Hata mara nyingi tu mimi naweza nikamchekesha mwene, tukapiga kati. Tukapiga kati tukacheka, tukamaliza tukaendelea. Yeye anaweza akanichekesha mimi, nikacheka, tukaendelea hivyo. Yaani sometimes tunazingua tunachekeshana yani.
Kitu gani una
Zingua, naomba usiniangalie usoni kwanza. Naomba ndugu yangu nazingua, naomba usiniangalie usoni.
Kitu gani ukiangalia sana kwa Mwene hichi unaona, da, Mwene bwana, kitu gani chochote ambacho ukiangalia?
Miayusho, Mwene sio miayusho sana. Mwene tofauti na mimi, Mwene ya miayusho mingi, hata mkikaa hivi kidogo kupiga story nini, anaweza akakuyayusha ukaanza kucheka peke yako.
Hivi Asha, kwa ushawahi kutokea sehemu watu walivyokuona tu labda wakacheka. Yaani hujafanya kituko chochote?
Wapo mpaka sometimes nasikia karibu najiulizaga hivi ni hichi kitambi na maziwa au wanacheka nini? Baadaye mtu ananistua ananiambia wewe msanii unajua wa kujulikana, akasema nimejua labda hii mizigo hii hapa hii labda ndo watu inawachekesha.
Uliwahi kuona watu wanacheka afu mpaka wakakukera labda wakakasirika?
Amna, siwezi kukasirika kwa sababu najua kazi yangu. Siwezi kukasirika kwa sababu najua kazi yangu ninaifanya. Kama ningekuwa ni mtu tu wa kawaida, mtu akicheka ningekuwa nakasirika. Lakini najua kazi yangu sanaa, inawezekana mtu anacheka kwa ajili ya sanaa, kama anacheka kwa mambo yake atajua mwenyewe na Mungu wake. Mimi naendelea na yangu.
Ishaitokea labda familia tu ikaamua tu wakutafute uwachekeshe tu nyumbani?
Labda sana sana kupiga story, labda tukitokea kwenye shughuli hivi kupiga story ndio watakuja tukusanyana, mtakaa tutacheka basi hivyo.
Cha mwisho, chochote ambacho unatamani kuzungumza kwenye kazi zako kwenye hili la leo, ama ambacho unatamani ukiongee kwa mashabiki lakini sijakuuliza?
Kwenye kazi zangu jamani, sasa hivi na sisi tumeamua, mimi na ndugu yangu Mwene tuna nani yetu, tuna YouTube yetu. Kwa hiyo tunaomba msisahau kusubscribe, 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 wasau.
Mimi nikushukuru bana.
Asante sana, shukuru nawe pia.